Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana, kuna msiba ambao umetokea hivi karibuni wa Tesla ambaye pia jina maarufu kabisa la uigizaji anaitwa Tesla, ila jina lake kamili la baba na mama anaitwa Grace Mapunda ambaye ni mwigizaji pia wa tamthilia za Huba. Sasa leo hii naenda kupa stori zima kwamba mali na utajiri ambao ameacha, pia bila kusahau watoto ambao ameacha. Je, pia mume yuko wapi? Basi wewe ambaye hujasubscribe, nishakwambia usubscribe ili uweze kuambatana na mimi kujipatia hizi info. Kwanza kabisa bwana, utajiri alioacha ni pamoja na nyumba na magari. Kuhusu magari ameacha Range zisizopungua 3, nyumba zake za kifahari ambao moja ameacha Sinza na takribani ya utajiri usiopungua bilioni kadhaa. Hayo ni fedha na mavuno mbalimbali ambayo ameyapata kupitia uigizaji wake. Na pia tukumbuke mwigizaji huyu ambaye pia amekumbwa na umauti na kifo chake, tunaweza tukasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni kwamba alikuwa anajivunia pesa nyingi kutoka makampuni mbalimbali. Tunakumbuka kabisa alianza kuigiza miaka mingi, japo watoto wa 2000 mmeanza kumtambua sasa, lakini mwigizaji huyu Tesla alianza kuigiza toka kipindi cha miaka isiyopungua 2000 huko, ambapo tunakumbuka tumeshawahi kumuona kwenye movie kadhaa wakiwa na marehemu Steven Kanumba. Je, kwa nini sasa leo hii ametangulia? Tumshukuru kwanza Mungu hapo yote. Pia ambayo hujasubscribe bado nitakuona ni mtu ambaye uko punguani, kwa sababu umeshindwa kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa nzuri na pendwa na taarifa ambazo sahihi. Achana na channel zingine zinazorusha habari hazieleweki. Pia nimeshakwambia utajiri pamoja na nyumba. Majumba ameacha ya kutosha bwana, sanaa inalipa. Tunavyokuambia sanaa inalipa inamaanisha kwamba ni tajiri pia, unaweza kusema msiba wake yani haujagharimu kitu chochote, kwa sababu alikuwa ameshajiandalia pesa kwa ajili ya mazishi. Kama ulikuwa hujui Tesla, siku chache ambazo zimepita aliongea kabisa baadhi ya watu kwamba akawa anawaaga, bwana, mimi naomba niende, naenda. Kwa hiyo alikuwa ameshajiandalia mahali sahihi kabisa na pesa alikuwa nazo. Jiulize, je, mimi na wewe hizo umejiandaa hata hela tu ya kuweka kwenye jeneza hauna? Basi wewe kumbuka hapo utakuwa ni kiumbe ambaye hujulikani. Lakini hizo ndo mali alizoacha. Pia kwenye magari bwana, unaambia ameacha Range zisizopungua 4, Prado 2, Prado mayai kabisa, pia na gari nyingine hali ya tako la nyani ameipata hapo kwamba ameziacha hizo gari zake na ambazo zote watalisi mabinti zake wa kike. Je, pia watoto wa kike ameacha wangapi? Watoto wa kike ameacha bwana 4 wasiopungua, wote ni mabinti, na watoto tu wa kike amewacha na wamefanana naye, na wote watazimiliki hizo mali. Najua baadhi ya vijana watakuwa wanatamani wawe benteni wa hao kina dada, lakini mtalikosa hili kwa sababu wanajitambua na wapo active. Pia kwenye Huba alikuwa analipwa pesa kiasi gani? Bwana, kwenye Huba alikuwa analipwa milioni kadhaa kwa mwezi. Alikuwa Tesla anaingiza milioni 15 cash ambazo alikuwa analipwa kupitia kampuni ya Huba na katika uigizaji wake wa filamu mbalimbali. Pia ukiambiwa matangazo kwenye matamasha mbalimbali, Tesla alikuwa analipwa mamilioni ya fedha. Najua wengi hamtaamini, lakini watakao amini ni wachache, na mimi mwenyewe pia sitaki muamini sana, kwa sababu hata ukiamini hautafaidika chochote, na kama ukiamini ndio utafaidika zaidi. Basi Tesla aliweza kujipatia pesa kupitia makampuni mbalimbali yaliyopo hapa duniani na akawa anaingiza mamilioni ya fedha. Huo ndo utajiri wake. Wanakuambia bwana, hujafa hujaumbika. Je, mimi na wewe unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Kuna watu wanaingiza tu 2000 au mwisho wake ni kubeti, hawana pesa kabisa. Basi mimi na wewe naomba tuungane kwa pamoja ufanye kazi. Hayo ndo mambo ambayo Tesla alikuwa anazingatia. Ameacha utajiri ambao watoto wake wanaweza wakala miaka isiyopungua 100, wajukuu na vitukuu wakala.
Mwenzetu alijiwekeza, huo ndo utajiri wake mkubwa. Kuna majumba makubwa, na ni kweli kabisa majumba yake ambayo ameacha Tesla ni ya kifahari mno. Kuna baadhi ya watu wanasema labda hizo pesa aliiba kwa Kanumba. Hakuiba, alikuwa anafanya kazi mbalimbali, na pia magari yake yote yapo chini ya watoto zake. Unaambiwa pia Tesla kwao hawajaenda kuzika nyumbani kwao. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu wa Songea huko. Kwa nini hajaenda kuzikwa? Hajaenda kuzikwa huko kwa sababu tasnia yenyewe ya Huba imeamuru azikwe zile sehemu za watu maarufu. Kwa hiyo kesho tutegemee mambo mengi, kwa sababu tumeona kabisa anazikwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kaburi lake limevunjwa, mambo yakawa mengi. Na ni kweli linaweza likavunjwa kwa sababu vijana ni wengi wanaopenda kamseleleko kwa neno moja au nyingine, lakini tusubiri tuendelee kuongozana na mimi. Sasa kikubwa nacho kwamba mtazamaji usubscribe. Usipo subscribe hutoweza kupata taarifa zisizo sahihi. Taarifa zisizo sahihi kwa sababu huja subscribe. Ila ambaye amesubscribe katika channel yetu atajihakikishia atakuwa anapata taarifa zetu pendwa kabisa. Pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaongeleka kimtandaoni kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa na virusi vya ukimwi, alikuwa nini, wengi wakasema alitoa mimba, hatujajua, lakini Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Wote tuseme kwa pamoja amen. Na wewe ambaye hujasubscribe pia sema amen hivyo hivyo. Kwa hiyo kwamba mtu akishakufa watu wanakuwa na maneno ambayo hayaeleweki na hayatazamiki, huyu akisema hiki, huyu akisema hiki, lakini neno moja tu ambalo linajulikana kwamba yeye ameshakufa, ametangulia mbele za haki, utajiri ameuacha, ameuacha duniani. Ndio maana nakwambia toa ndugu, toa ndugu ulichonacho, kwa sababu wewe huwezi jua kwamba kama ulikuwa utoi sadaka, mwisho wa siku unaacha utajiri wako, hizo fedha wanaanza ndugu jamaa na marafiki kuzigaragaza, na ukiwa na watoto ambao hawajielewi wanaanza kuvutia shisha kuanzia kwenye masikio, puani, hata sehemu zingine wanavutia tu shisha. Kwa hiyo ndo maana tunawashauri vijana mkiwa wadogo kabisa, toweni kile Mungu ambacho amewapa, toweni na Mungu atawabariki, kwa maana ukimtolea Mungu, ukiitoa sadaka umemtolea Mungu, na ukimtolea Mungu utabarikiwa. Tesla alikuwa ni mtu wa Mungu ambaye pia alikuwa anaweza kumtolea sana Mungu, ndo maana ameweza kufikia mambo mbalimbali na akawa tajiri mkubwa, na utajiri na mali ambazo ameziacha zote ni mali za Bwana. Bwana, nakuomba kabisa kitu cha mwisho kabisa usubscribe. Pia kitu cha mwisho nataka nikwambie kwamba mabinti zake hakuna ambaye ameolewa. Kwa wote wote inasemekana wapo single kabisa. Kwa hiyo vijana ambao watahitaji kwenda kupambania huo umiliki wa hizo mali mwende. Lakini kikubwa kabisa inatakiwa uipase kabisa kwamba Tesla alikuwa ni tajiri. Unaambiwa kama utajiri wake ambao umeachwa, majumba, mali na pesa ambazo zimeachwa, hata Mo mwenyewe anaweza kafikia nusu. Hiyo ni siri. Kumbuka kwamba tasnia hajaanza kufanya leo. Wengi mmeanza kumjua kuanzia 2015, 16 kwenye Uba, lakini sisi ambao tumezaliwa miaka ya 90 na tunamjua Tesla toka miaka hiyo anaigiza. Kwa mfano mimi nilizaliwa mwaka 90 wenyewe, Tesla alianza kuigiza mwaka 92 hapo ambapo alikuwa anaigiza vitu mbalimbali na tulikuwa tunashuhudia akifanya vitu vingi vingi vingi. Kama umeangalia movie ya Saladini na Nsuka, Tesla yumo. Najua hutaamini lakini yumo mle. Kwa hiyo alikuwa ni binti mdogo lakini saizi kawa mkubwa na amekuwa actor ambaye alikuwa anapendwa na jamii nzima. Tumeona kuna watu wanalia. Bibi Mwenda analia, anasema mimi nazingiziwa sana kufa. Kweli kifo hakina mwenyewe, lakini jamani punguzeni kuzingizia, kutoa taarifa za uongo wenzetu wamekufa. Wanaumia sana. Ukikumbuka wale wazee wote umri umeenda. Bi Mwenda umri umeenda sana, lakini ni ile ni kalama tunavyozidi kumuona. Sio wewe leo kesho unaposti tu amekufa amekufa. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Wewe una hukumu. Anayehukumu tu peke yake ni Mungu, na Mungu ndo mtu sasa anayejua nyakati, saa, sekunde, dakika, tarehe, mwezi, muda na mahali ambapo utakutwa wewe umekata na umeenda mbinguni kwa Baba. Sitaki nikuchoshe sana mtazamaji ambaye unanitazama wakati huu, basi mimi nakuomba tu cha mwisho kabisa usubscribe. Ukisha subscribe basi utahakikisha Kila wakati unapata info zilizo sahihi kabisa na taarifa za kweli kabisa. Unaambiwa mali alizoacha ni nyingi na ni tajiri mkubwa na bado amekuwa mtu mashuhuri duniani. Mimi na wewe hatujulikani utakuja kuwa mashuhuri lini, kwa sababu akili zetu hatujajua tumezielekeza wapi, lakini mwenzetu alizielekeza kwenye sanaa za siwai, leo akawa tajiri mkubwa na bilionea, akaacha nyumba. Sio wewe hapo unabaki tu umekodoa macho makubwa kama glory za kwenda huko wapi. Lakini nakwambia tu kweli bwana kwamba nakuomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Basi nisikuchoshe sana. Mambo mengine kwa taarifa nyingi zaidi na za ukweli zaidi, hakikisha utakuwa unanifuata kila siku na unanifollow, utapata basi kile ambacho kinatakiwa. Lakini mali zote na jumba aliyoacha ndo haya unayoyaona kwenye picha: magari, nyumba, watoto, wote umeona hapo, nimekuonesha kabisa. Hizi ndio taarifa na takwimu, utajiri wote alioacha Tesla. Mungu Baba ulio juu mbinguni, tuombe kidogo kwa kumwombea Tesla huko aliko, apokelewe na Mungu, aweze kufika mahali sahihi, na utajiri uliopo hapa uende ukapaze na kule mbinguni, na aende akafurahishe ndugu jamaa na marafiki. Kwa jina la mwisho kabisa naweza kusema asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana liwe nawe. Yesu na Mungu wote ni miungu.